Dini ya Kiislamu imegawanya majini katika makundi mawili. Kuna wale ambao ni adui na kuna wale ambao ni ikhwan. Kuna majini ambao ni maadui na kuna majini ambao ni ndugu zetu. Na wale maadui Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawasifu kwa sifa ni ashaitani rajim, mashaitani waliolaaniwa. Kila jini asiyekuwa Muislamu, asiyepiga shahada wa dini aina yoyote, hiyo ni ashaitani rajim. Kila jini kuanzia wale ambao waliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama, wakamsikiliza, wakamwamini, wakasema la ilaha illa Allah, wakarudi kwa wao mundhirini. Anawasifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahum ikhwanukum min aljinni, ni ndugu zenu katika majini. Hatuwaoni, hatuwajui, hatuwasikii, hatuwafahamu, hatuwaelewi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, unapokula ule mfupa wa nyama, ule mfupa wa nyama, ili ndugu yako aweze kufaidika min aljinni, sema bismillah. Ukisema bismillah, ushamaliza nyama, tupe dustbin popote utakapoitupa. Akitokea jini min ikhwanina, naye akashika ule mfupa akasema bismillah, Allahu jalla jalaluhu hujalia riziki yake katika ule mfupa. Vile vile kila kinyesi cha mnyama aliye hai, lau ikhwanuna min aljinni, akishika akasema bismillah, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hufunika ule riziki yake. Sasa hapo kuna masuala ya ilmu al-ghaib, nao ni kuwa ule mfupa ukae hata miaka 10 utabaki vile vile tu. Sasa amekulaje? Na Mtume anasema ni chakula chao. Kile kinyesi baada yake cha mnyama ng'ombe na mbuzi na kondoo ambao ni halali, baada ya siku 10 itakuwa kimebadilika. Amekula vipi? Naam, amekula kwa sababu amekula. Wewe unataka ale amalize. Jini si katika wale watu ambao